Nakwambia nani hayo maneno?
Kaniambia nani? Si mke mwenzako?
Eh? Hivi kipindi anakwambia hayo maneno yake alikwambia?
Hajanipa kwani na nini?
Alikwambia kama akachukua ada nyumbani kwao kaenda kumuonga yule mwanaume.
Ha! Ndio hayo kumbe.
Basi habari ndio hiyo. Alafu mkiwa mmekaa mnaongea mambo yenu, sio mambo yangu, sawa?
Ndugu yangu ndo amekuwa haya. Ana lolote. Anajitia kilo ngumu, nyoo mweupe.
Sitaki nyumba ndogo kwa jalala, ya nini nyumba ndogo mie?
Naomba mnisikilize kwa umakini kabisa. Mary pamoja na Ladiva. Tulishakaa tukazungumza mara kibao tu. Licha kuwaweka pembeni nyinyi, tukaweka wote. Nilikaa na wewe, nikakaa na wewe na
Ulizungumza na mimi na nani? Au na huyo? Kama nikuulize hapa.
kwa maana unataka kuniambia mimi sijawahi kukaa na wewe tukazungumza kuhusu haya mambo yetu?
Kuhusu nini? Sasa ungeanza kumuuliza huyo mwanamke wako.
Sikia nikwambie kitu Mary, umesikia?
Umeelewa? Usistopishe, kaa kwa kutulia.
Nisikilizeni.
Jishikilie dada eh.
Mimi mambo ya mwanamke wako ashanichosha mpaka dakika hii. Mwanamke anaongea kama chiriku. Mwanamke mbea, koma wewe.
Dada
Mary.
Wewe tena koma hivyo hivyo.
koma hapo hapo na mtako tena ushinde, umesikia?
Umesikia eh?
Subiri.
Jishikilie dada, umeelewa?
Umesikia? Naomba utulie.
Tulia nini?
Naomba utulie, sawa eh?
Mtulize huyo kimada wako, asiokuwa na mbele wala nyuma, asiokuwa na magharibi wala mashariki.
Nisikilize kwanza jambo moja. Sawa? Mimi sijawaita hapa kwa sababu mje kupigana, sijui kusonyana, sijui kuongeana maneno ambayo mnayojua wenyewe.
She.
Sawa? Shida yangu nijue tatizo ni nini.
Usichokielewa kitu gani? Zaidi ya hicho kidudu mtu chako hicho kwenda kunitangaza mimi sifa bako au tuko barabarani.
Kidudu mtu, yani ni nani kidudu mtu?
Kwa sio mwanamke wako.
Mimi kidudu mtu, mimi nani kidudu mtu dada?
Yaani kama daladala umekalia siti ya dereva. Kwa huna budi kurudi nyuma, umesikia eh?
Kwa udereva gani? Huyu mwanamke wako huyu kakutana na msichana mmoja na kanyumba hapo ya jirani, akaanza kuyatoa dada, kuyatoa hadi ya akiba. Oh, mara kama bwana anampenda bwana kampa hela yeye bwana.
Yaani kwamba imekuuma sana, si ndio eh?
Yule kajuaje? Yule kajuaje?
Imekuuma sana. Sasa sikia nikwambie kitu.
Unamsikia maneno anaongea, shombo na chichi uma.
Bila kuongea mjinga mwenzi, mjinga wako, umesikia paka kwamba mjinga mwenzi. Bila kuongea uchizi huyo.
Unaletea maskini mimi hapa kwangu.
Mimi fanya kazi. Ina maana wewe mimi fanya kazi wenu.
Ndani ya eneo lenyewe mfanya
Aliyokuambia wewe mfanyakazi ni nani?
Huyo ambaye nimejia maneno ya huyo ndio katoa maneno kwa huyo kaniletea mimi.
Wewe sio mfanyakazi.
ila nyosha maelezo, ila
Mary, naomba nisikilize.
wewe unijui eh?
Naomba nisikilize. Kaa chini bwana. Kaa chini.
Unamstopisha nani?
Kaa chini.
Unamstopisha nani?
Tulia basi. Nini sasa? Shida nini? Kwani una matatizo gani kwani?
Matatizo umeyataka wewe.
Mary, nisikilize kwanza nikwambie.
Umeleta vita.
Mary, mimi sijaleta vita.
Umeleta mauaji kaka.
Sawa? Mimi sijaleta vita. Mbona sasa mnataka kuniingiza mimi kwenye matatizo wakati mlikuwa mnawasiliana vizuri?
Matatizo umeyataka mwenyewe. Wewe umeingiza, umejiingiza.
Alafu mbona mwanzo mlikuwa mnashirikiana kwa jambo
Kwa kipi?
Ilikuwa mwanzo, sio sasa hivi.
Kushirikiana kwa kipi? Kwa mtu huyo asiojielewa.
Ilikuwa mwanzo, sio sasa hivi. Yaani mimi nikae na akili zangu nashirikiana na karagosi kama huyu.
Asiojielewa.
Huyu si chizi mwenda wazimu huyu.
Wewe mimi naenda nikikaragosi, mimi naenda nikikaragosi ni wewe usiojielewa.
Mwanamke ambaye hajitambui anaongea kitu gani katika maisha yake.
Hebu jishikilie dada.
Nijishikilie wapi?
Unajisikia kweli?
sawa sawa.
Wewe mwenyewe unajisikia unachokiongea?
Mary.
Eh?
Najisikia, nasikia masikio yangu yako wazi.
Mwenda wazimu wewe.
Mwenda wazimu usiojielewa.
Yaani kama umezunguka mimi ndo chizi, sawa eh?
Nahisi mwezi mchanga kweli wewe chizi.
Nisikilize Ladiva. Ladiva!
Wewe chizi.
Naomba nisikilize. Sasa hapo mtakuwa mnajenga mnabomoa.
Tunajenga na kubomoa na kuharibu kabisa.
Exactly.
Upo nyonyo.
Sawa, kama hivyo ndio mnajenga na kubomoa, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi mnaniweka katika fungu gani sasa? Kwamba niendelee kuwapenda, niendelee kuwathamini, niendelee kuwajali au?
Chagua kusuka, kunyoa, kutia bleach au kuacha.
Nisikilize Mary. Naomba tuheshimiane Mary.
Hebu jishikilie.
Nakwambiaje? Tuheshimiane. Sasa naona kama mimi nishakushindwa wewe na wewe ushanishindwa mimi. Sasa tusifikie huko.
Ehe. Ehe.
Sawa, mimi nakupa pesa mfukoni, upande gari uende nyumbani kwa pumzike.
Hebu kwanza jishikilie kaka. Upo nyonyo. Toa kila kitu kilichokuwa changu, afu mimi naondoka. Kwa kipi baba? Una kitu chako humo?
Kwa hiyo kitu
Kila kitu changu. Kwanza wewe ndio unataka kuondoka kwa sababu kodi nimelipa mimi.
Kwanza unapoongea ongea na mume wako, usiongee na mimi, sawa eh?
Bwana kama ujishikilia dada, wewe na mume wako wote nimewaweka hapa.
Mary.
Kodi nalipa mimi kila kitu changu, afu unasema sio cha kwako.
Mary, naomba tuheshimiane. Mary, naomba tuheshimiane.
Kwa hizo hela zako za ada.
We.
Naomba tuheshimiane. Ladiva, naomba nyamaza.
Amsha.
Naomba tuheshimiane. Sawa?
Chapa hapa, nyanyua nguo tena.
Ndio nisikilize sasa. Naomba tuheshimiane.
Heshima naitaka hiyo. Heshima naitaka hiyo.
Kwa sababu wewe mwenyewe ulinifuata mimi. Na nyinyi mjaniforce kabisa kuwa na nyinyi. Ni mapenzi yangu tu.
Ehe, hata mapenzi yako hayo ndio sababisha muombe mwanamke wako kama mimi nifanya kazi humu ndani.
Mimi nifanya kazi hotelini.
Aliyokuambia wewe ni mfanyakazi ni nani? Nani aliyokuambia kama wewe ni mfanyakazi?
Muulize vizuri mwanamke wako.
Mary, huyu ni mfanyakazi?
Amwambie alomwambia.
Unaona sasa?
Katumwa na nani kama sio wewe mwenda wazimu?
Nisikilize kwamba kuna mtu hapa anatoa maneno huku anapeleka huku na huku anapeleka huku.
Hebu mwanamke wako kaumwa uchizi eh? Ulimtoa Milembe.
Hujui nina cheti cha Mlembe kabisa kina tai.
Sasa unashangaa nini hapa?
Nisikilize nikwambie Mary. Na unajua kabisa unaongea na nani? Sijui unanielewa. Mimi ni mtoto wa kiume. Sijui unaeleweka hapo. Mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo wewe unavyozungumza habari zako kwa maana umesahau tulipotokea wapi. Unaongea habari kama hizo.
Umetoka mbinguni au hela?
Umeshindwa kuishi na mimi, nakupa nauli uondoke nyumbani kwenu ukajifunze.
Nauli ya wewe, hivi unanielewa wewe? Hivi unajisikia? Hivi unajisikia unachokiongea au umeweka pamba masikioni? Unajisikia kwa unachokiongea wewe? Kila kitu ni changu. Upo nyonyo. Haya, unipe pesa kuhusu nini? Kuna kitu chako mwenyewe.
Uondoke, tumeshashindwana, maana nakuona sikuelewi.
Sikia, we unanipoteza nani?
Wewe unanidharau mimi.
Unanipoteza. Hebu shusha hiyo sauti.
Umefikia hatua ya kunidharau mimi.
Unajisaulisha.
Mimi ni mpenzi wako, sawa?
Kodi nimelipa mimi, kila kitu cha ndani kwangu. Sasa cha kufanya hiyo nauli kalipangeni chumba. Nyanyua ngoma zenu naondoka.
Ni shobo zako mwenyewe mtumwa.
Uelewa?
Siwezi, yani hizo kauli ambazo
Hey.
Utaondoka. Unaelewa? Nimemaanisha utaondoka, utaniacha mimi.
naomba nisikilize. Yaani unapoongea nisikilize.
Hata kila kilichoandikwa huko ni kwangu. Na hata mwenyewe kaandika jina langu, utaondoka.
Yaani unaonekana mwanamke kabisa anakuzalisha kama hivi mwanamke shetani huyu.
Kila kitu.
Huyu mwanamke.
Shetani unamjua wewe? Shetani unamjua?
Ni kama wewe.
Shetani wewe.
Hebu nisikilizeni sasa.
Wewe mwenda wazimu. Usiokuwa na haya.
Nisikilizeni.
Usijua vibaya.
Nyo.
Si
Ndio nini?
Saje.
umeshindwa kwa maana wewe unakaa unazungumza habari kama hizo.
Toka nyumba yangu, toka.
Kwa maana la ndivyo mmeamua, sawa, mmepanga, si ndio hivyo?
Au usinishirikishe mimi na mwanamke wako bwana.
Mmepanga kuja kuongea, mmepanga kuja kufanya ufujo wenu. Si ndio hivyo? Basi sawa, mimi nitajua nitachokifanya.
Jua la kufanya mapema kabla jua halijazama.
Nitajua mimi nitafanyaje. Sawa, yameisha.
Mapema.
Sawa, haina shida. Si ndio mmeamua? Mmeamua hivyo, si ndio hivyo? Yaani mmekaa wewe na mwenzio mmepanga kwamba yule mtu tumfanyie hivi, tumchekeshe.
Yaani mimi nikae na yule tayari nianze kupangana kitu gani?
Taila nani wewe? Taila nani wewe unataka milembe?
Wewe ujioni vizuri na nywele zako hizo kama chizi.
Nyo! Angalia kitambaa kama umefiwa na mwanamume.
Aliyokosalishe. Mwenda utajuaje?
Nyo, sura imekuwa
Haya, sawa.
Utajuaje?
kama ngedere mtoto. Kwenda huko, sitaki kelele mimi, kwenda huko.
Utajuaje?
Sura imekupauka kama mwanamke aliyokosa nanili bwana.
Nyumba kaburi peke yake mwenda wazimu. Wewe umejiona? Vichunusi vile, sura mbaya.
Ya hasara, sitaki nyumba ndogo kwa jalala, ya nini nyumba ndogo mie? Yalomkuta Sara.
Yaani kwamba hiyo feni wewe unajua matumizi yake.
Kwa hiyo nikusaidieje baba?
Sina taja la msaada wako, najiweza.
Asa kama wewe mwanamke kweli, iguse tena ile sehemu baba.
Haro. Yaani unitisha mimi? Una wazimu?
Domo
Hivyo ni mnate. Yaani kwamba unavutika na kurudi.
hivi nikuulize, una akili timamu wewe? Akili zako zina function kabisa?
Nikuulize wewe, naona manake una akili kama mimi, hiyo hainihusu.
Feni unajua bei yake hiyo?
Sawa.
Haikuhusu.
Umesikia?
Sasa kama haikuhusu, kwa nini unapelekea upepo kwako?
Yaani
Haujui hata kama imetolewa hata 50 yako.
talking point dada. Umesikia? Unisikia? Nachojua mimi hapa ni kwa mume wangu.
Ha, kwa mume gani unamuongelea wewe?
Na kingine nachojua mimi kula mpepo tu basi. Umesikia?
Sasa kama yeye mwanamke kweli wewe, umetinia juu na chini. Kazime tena ile feni au kageuze tena upande wako.
Kwani ni kazi?